Mchambuzi Ambokile chuma cha Mjerumani ametoa tathmini yake baada ya mchezo kumalizika, mchezo wa FIFA Series kwa mwaka 2026, mechi ya kirafiki ikipiga kule Kigali, Rwanda, na mchezo ulikuwa ni kati ya wenyeji Tanzania, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu kutoka Liechtenstein ama timu ya Liechtenstein, lakini yeye amesema kwamba Young Africans, timu ya Young Africans ndio muhimili katika timu ya taifa kwa sababu wachezaji wake asilimia kubwa wote ndio wamecheza katika mchezo huo ambao Tanzania wamepoteza goli 1-0 na mbele ya Liechtenstein. Huyu hapa chuma cha Mjerumani AMBOKILE akitoa tathmini yake baada ya dakika 90 Tanzania kupoteza mbele ya Liechtenstein katika michezo ama FIFA Series, mechi ya kirafiki iliyopigika kule Kigali, Rwanda. Hii ni NiyakoTV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tufollow Instagram pamoja na TikTok kwenye moja la NiyakoTV. Mimi naitwa Mutra Msanoaji. Huyu hapa AMBOKILE, chuma cha Mjerumani.
E bwana e, leo ndo nimegundua kwamba Young Africans ndio pingili ya mgongo timu ya taifa. Angalia michuano ya Chani, Yanga ilitoa wachezaji wangapi? Angalia michuano ya AFCON, Yanga ilitoa wachezaji wangapi? Kutoa wachezaji wengi sio shida, ila wanacheza. Yanga ilitoa wachezaji wengi Chani na walikuwa wanacheza wote, kina Clement Mzize hao wamepata majeraha huko huko. Angalia majeruhi ya Yanga yanavyoitesa timu ya taifa ya Tanzania, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania na wamegea hii. Majeruhi yaliyosababishwa na ratiba ya ligi kuu kwa Yanga yanaiumiza timu ya taifa ya Tanzania. Kumbuka nchi hii mabeki wazawa wenye ubora wazawa wakati ni Ibra Bacca pamoja na Dickson Job, moja kati ya mabeki bora sana wakati huo, ndio kweli. Sasa tukiendelea kuwakosa namna hii, labda tukutane na timu kibonde mbeleni huko. Tukikutana na timu kibonde tunaweza tukapapatuka, lakini kwa namna ninavyoona, yani hapa ndo AFCON ngangala hapa she itakuwa ni uchochoro kila siku. Tuwaombee mabeki wale wawe na afya njema, wawe salama. Ibra Bacca na Dickson Job popote pale mlipo, na Clement Mzize tunawaombea dua. Hakika nyie ni pingili ya mgongo kwenye central defender timu ya taifa ya Tanzania. Huo ndio uhalisia, ima unataka au hutaki. Yanga majeruhi yake ni tatizo timu ya taifa ya Tanzania. E bwana e, leo ndo nimegundua kwamba Young Africans ndio pingili ya mgongo timu ya taifa. Angalia michuano ya Chani, Yanga ilitoa wachezaji wangapi? Angalia michuano ya AFCON, Yanga ilitoa wachezaji wangapi? Kutoa wachezaji wengi sio shida, ila wanacheza. Yanga ilitoa wachezaji wengi Chani na walikuwa wanacheza wote, kina Clement Mzize hao wamepata majeraha huko huko. Angalia majeruhi ya Yanga yanavyoitesa timu ya taifa ya Tanzania, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania na wamegea hii. Majeruhi yaliyosababishwa na ratiba ya ligi kuu kwa Yanga yanaiumiza timu ya taifa ya Tanzania. Kumbuka nchi hii mabeki wazawa wenye ubora wazawa wakati ni Ibra Bacca pamoja na Dickson Job, moja kati ya mabeki bora sana wakati huo, ndio kweli. Sasa tukiendelea kuwakosa namna hii, labda tukutane na timu kibonde mbeleni huko. Tukikutana na timu kibonde tunaweza tukapapatuka, lakini kwa namna ninavyoona, yani hapa ndo AFCON ngangala hapa she itakuwa ni uchochoro kila siku. Tuwaombee mabeki wale wawe na afya njema, wawe salama. Ibra Bacca na Dickson Job popote pale mlipo, na Clement Mzize tunawaombea dua. Hakika nyie ni pingili ya mgongo kwenye central defender timu ya taifa ya Tanzania. Huo ndio uhalisia, ima unataka au hutaki. Yanga majeruhi yake ni tatizo timu ya taifa ya Tanzania.